Direct huwezi kuja kujua source kwamba ni mafuta, utasema ah, starter imekufa.
Hautajua kama bosi wako sio Mchaga.
Sababu ambazo zitapelekea wewe, nimenunua lori langu mwanzo lilikuwa lina kula mafuta, maskini ya Mungu vizuri, hata halinisumbui, then ghafla bin vu leo gari langu linakula mafuta. Nini kinaweza kuwa kinasababisha ulaji wa mafuta?
Kitu cha kwanza, first and foremost, tunachokijua kwenye malori, kitu cha kwanza ni service. Kwenye service hapa tunazungumzia masuala ya air filter, diesel filter, umeona, air dryer and all that. Lakini cha kwanza kabisa tunapenda kukizungumzia kwenye ulaji wa mafuta sana sana ni air filter.
Air filter.
Air filter.
Ya upepo hii.
Ya upepo, ya hewa.
Ndio.
Hii ni mostly, hii ni sababu ya mwanzo na ni kubwa. Kwa sababu gani? Tunategemea chumba cha mwako kiwe na hewa safi ili mafuta yanaposprayiwa pale hewa ireact na yale mafuta, combustion ifanyike haraka. Dereva amepita kwenye eneo lenye vumbi, air cleaner yake ameitumia kwa muda mrefu bila kufanya overcheck. Sawa?
Ndio.
Tunajua tabia ya vumbi kwenye nguo au kwenye kitu chochote. Vumbi ikikaa sehemu moja linatengeneza ukuta wa uchafu. Kwa ile combustion room na
Inakuwa kama pamba fulani hivi ambayo ni mbaya sana.
kwa hiyo ile combustion room ile sasa badala iwe safi inakuwa inanata. Kwa hiyo mafuta yanavyokuwa sprayed kwenye chamber, instead ya yale mafuta ya react na hewa, react na dust. Kwa mafuta yanaenda hayafanyi mwako. Kwa hiyo kadiri dereva anavyoona engine haishtuki, ndo kadiri anavyozidi kanyaga mafuta ku aid combustion.
Kukanyaga mafuta.
Kwa hiyo mafuta hapo tayari tushapoteza.
Na hiyo mpaka mtu akuje kugundua natakiwa nibadilishe air cleaner, inabidi inaweza kumchukua muda, kwa sababu direct huwezi kuja kujua source kwamba ni mafuta, utasema ah, starter imekufa.
Hautajua kama bosi wako sio Mchaga.
Mbona Wachaga tena jamani?
Yaani wale ni watu ambao mimi for my own point of view, wanakuwa ni watu wa mahesabu, watu wa madaftari. Anakuwa ana check, mbona hapa ni mafuta tumekadiria kiasi fulani fulani, hapa katikati imekuwaje? Au umeuza? That is going to be the first question. Au umeuza? Sasa hii Air cleaner ni chafu, inafanya increase consumption inaongezeka.
Sijue kwamba air cleaner chafu.
Sasa hii inafanya yule ambaye sasa yuko pale aongeze juhudi kufanya nini? Check up. Lakini hii tunashauri kwamba mtu awe anaangalia air cleaner yake angalau mara mbili kwenye safari yake kutokana na eneo au barabara aliyopita.
Kama unatumia sehemu yenye vumbi nyingi sana, check up iwe muhimu.
Check up ni muhimu kwenye air cleaner.
Check up. Na tukirudi kwenye oil filter, nasikia siku hizi kuna oil filter za kuscan, ni mwendo hii inakuletea pale brand new original.
Samol tumeamua kubaruza. Yaani ukija pale
Samol wana maajabu.
Una scan.
Wewe ushawahi kuona filter za kuscan?
Karibu Samol. Ukimaliza pia una scan.
Unachanja.
Unachanja.
Na risiti chui.
Sio shida.
Kula mzigo wako.
Sio shida zetu.
Katembee salama.
Welcome to Samol Automotives.